Okay, mimi kwa majina naitwa Mohammed Kuziwa. Haya ni majina ambayo nilipatiwa kabisa na wazazi wangu. Lakini katika jina la sanaa najulikana kama vile Pepe. Wengine wananiita Pepe, wengine wananiita Peperinho. Yeah, hilo ni jina langu kupitia sanaa. Kupitia sanaa yangu hii, nimejikuta nimefanya kazi na watu wengi sana, ingawa haikuwa rahisi toka naanza kwa sababu sikuwahi kuigiza popote pale. Lakini sanaa yangu kabisa ya mwanzo au safari yangu ilipoanzia, nilianza na msanii ambaye anaitwa Shadow Amazing. Huyu ndo alikuwa bosi wangu wa kwanza kabisa. Nilikutana naye na aliweza kuniamini na niliweza kufanya naye kazi katika kampuni yake. Shadow Amazing ni msanii mkubwa sana. Amefanya kazi na kina Vevo na ni msanii ambaye alikuwa anavuma sana katika mitandao ya kijamii. Ukiangalia katika TV yake Shadow TV utaweza kuona nimefanya naye kazi nyingi kama vile Jini wa Zanzibar nimefanya naye, Kibanda cha Mkaa na nyingine nyingi. Lakini pia mbali na Shadow nikakutana na bosi mwingine ambaye ni kampuni nyingine, nazungumzia Mali Company Limited. Hii ni kampuni ambayo ilikuwa inafanya filamu. Baada ya kutoka kwa Shadow nikasogea mpaka Mali Company Limited. Hii ni kampuni ambayo inafanya filamu. Tukakutana na wasanii wengi sana pale. Wengi wengi tulikutana pale, tukafanya sanaa, tukafanya filamu pale, tukafanya vitu vikubwa. Lakini baada ya kutoka pale tena nikajikuta nadondokea kwa Chumvi Nyingi au Chumvi Nyingi Gang. Ni kampuni kubwa na ni kampuni ambayo mpaka sasa ndio nafanya nayo kazi. Yeah. Watu wengi sana wanajiuliza labda huyu Mudi ni nani au Pepe ni nani? Mimi ni kijana wa Kitanzania, ni kijana ambaye nimezaliwa hapa hapa Dar es Salaam, ingawa mimi kabila langu ni mtu wa Tanga, yani ni Msambaa. Babangu ni Msambaa, mama yangu ni Mchaga. Nimezaliwa hapa Dar es Salaam na elimu yangu ya msingi nimepatia hapa hapa Dar es Salaam katika shule ya msingi Tabata. Nimemaliza pale darasa la 7, lakini baada ya kumaliza pale nikafanikiwa kwenda O level, yani form 1 mpaka form 4 katika shule ambayo inaitwa Liku, ipo Gongo la Mboto, sasa hivi ndo chuo cha Kampala University kilipo. Lakini Mwenyezi Mungu alinijalia baada ya kumaliza pale elimu yangu form 4 nikafanikiwa kwenda form 5 na form 6, ingawa matokeo hakubalance vizuri, lakini nilifanikiwa. Nilisoma pale Jitegemee JKT High School, nimesoma pale form 5 na form 6. Baada ya kumaliza pale nilirudi nyumbani kusikilizia matokeo, na matokeo hayakuwa mazuri sana kwa upande wangu. Kwa hiyo nikaamua kwenda kwa kipindi kile miaka yetu sisi 2011, 2012 niliweza kwenda Open University pale. Nikawa nashughulika na masuala ya IT. Nimesoma soma IT kidogo pale, introduction na nini. Baada ya hapo maisha hayakuwa mazuri sana kwa upande wangu nyumbani. Ndipo nilipoanza kujishughulisha katika shughuli ndogo ndogo hizi za kujitafutia riziki, ingawa si unajua tena mtu ukibaki na mzazi mmoja, maana mimi babangu alishafariki. Kwa hiyo nikajikuta nimeingia kwenye shughuli mbalimbali za kujichanganya na wenzangu katika kutafuta maarifa ya hapa na pale, hapa na pale. Nikajikuta nimedondokea katika kampuni moja inayoshughulika na masuala ya research ambayo iko Mikocheni na inaitwa Ipsos, ipo Mikocheni pale. Na pale nilikuwa kama interviewer wa kawaida kabisa. Ni kampuni kubwa inashughulika na masuala ya research, hizo utafiti, masuala ya utafiti. Kwa hiyo nimefanya sana pale, nimefanya pale katika ile kampuni, lakini baadaye nikajikuta nimetoka tena nikarudi mtaani. Muda ulikuwa ushaenda kidogo, nikarudi tena mtaani. Baada ya kurudi mtaani nikatazama nilikotoka na nilipokuwepo, basi nikaamua mimi mwenyewe kujiajiri, na kujiajiri kwangu ndipo nilipoamua kuingia kwenye sanaa moja kwa moja. Ndipo nilikutana sasa na hawa kina Shadow.
Wakati naingia kwenye sanaa moja kwa moja au najiunga katika sanaa, kwa sababu sanaa ni kitu ambacho nilikuwa nakipenda sana. Nilikuwa nikikaa kwenye ma TV na watazama wasanii mbalimbali, natazama wasanii wakubwa. Kipindi kile marehemu Kanumba tulikuwa tunamfuatilia sana watu wengi. Ni msanii ambaye ananigusa sana nikimtazama, anavyozungumza, anavyocheza, anavyovaa. Lakini changamoto kwenye sanaa ziko nyingi sana. Kwa upande wangu mimi, changamoto kubwa nilokutana nazo ni kulingana na wasanii ambao nilikuwa nakutana nao. Kwa sababu ukizingatia sanaa yangu ilikuwa ndogo, lakini nilikuwa nakutana na wasanii wakubwa, ni wasanii ambao wamenizidi katika sanaa. Hiyo ni changamoto yangu ya kwanza. Lakini pia changamoto ziko nyingi, pale endapo mtu unapewa uhusika. Mfano mtu anatakiwa ucheze chizi, au unapewa character kama vile ucheze kama mchawi au ucheze kama muhuni. Kuna watu wana mapokeo tofauti kidogo, na tofauti na vile ambavyo wewe mwenyewe unawakilisha au unatoa elimu katika yani unatoa elimu kuelimisha watu mbalimbali. Sasa kuna watu mapokeo yao yanakuwa kidogo tofauti. Hata mtaani unapopita mtu anaweza kusema, ah, yule mbona alicheza kama chizi? Ina maana ni chizi kweli nini? Au mbona yule alicheza kama vile jambazi, mchawi, mtu mwenye roho mbaya anaekea watu sumu kwenye chakula na nini? Umeona? Kwa hiyo ni changamoto mbalimbali ambazo tunakutana nazo, lakini mimi moja kati ya changamoto ambayo nilikutana nayo kubwa kwangu ilikuwa ni character, nakumbuka niliambiwa nicheze kama chizi. Ile kwangu ilikuwa ni changamoto sana, kwa sababu ukizingatia elimu ambayo unatakiwa uwafikishie Watanzania au wafikishie mashabiki zako na kile kitu ambacho hujawahi kukifanya toka mara ya kwanza. Kwa hiyo kwangu ilikuwa changamoto kubwa sana kubeba kwanza ile character kama ya uchizi na kuweza kuwakilisha kwa watu na mpaka watu wanielewe. Lakini mapokeo yake ni kwamba kuna watu mpaka leo hii ninavyokuambia, na alikushia kunipigia mpaka ni simu kabisa, walifikiri kweli mimi ni kichaa au nimeweuka, lakini nilikuwa najaribu kutoa elimu katika jamii na kuwakilisha vitu mbalimbali. Ingawa kuna changamoto nyingine nyingi upande wa location, tunakutana na changamoto sana, tunakutana na vitu vingi, labda kwenye upande wa kupata location kwa wakati pia ni changamoto. Unakutana labda siku mnataka kushuti, unakutana mtu labda kuna changamoto fulani anakuwa amepitia, ile scene inakuwa haiwezekani. Kwa hiyo zote ni changamoto pia hizo. Kwa hiyo changamoto ni nyingi, lakini all in all tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu mpaka hapa tulikofikia. Tunaweza kusema alhamdulillah kwa hiki ambacho Mwenyezi Mungu ametujalia na tunawakilisha. Ndoto nilizokuwa nazo katika sanaa au kupitia sanaa ni nyingi sana, lakini kubwa zaidi ndoto yangu hasa nilitamani siku moja nije kuwa meneja, yani niweze kumanage au kusimamia kazi za wasanii mbalimbali kulingana na changamoto ambazo nilishawahi kupitia na nimezipitia katika kampuni mbalimbali au katika vikundi mbalimbali. Changamoto ni nyingi sana katika hawa wasanii. Kwa hiyo ndoto yangu moja kubwa nilitamani siku moja na mimi niweze kuja kuwa meneja. Wakati najiunga na Chumvi Nyingi au wakati niko hapa Chumvi Nyingi Gang, niliweza kujifunza vitu vingi sana kupitia bosi wangu au mkurugenzi wangu ambaye ni Chumvi Nyingi. Aliweza kunifundisha vitu vingi sana na aliweza kunieleza mambo mengi sana kupitia sanaa, na yeye naweza nikasema ni mtu ambaye amenipush kwa kiasi kikubwa sana mpaka leo hii mimi najulikana kwa jina la Pepe, au mpaka leo hii nikipita sehemu au nikienda sehemu watu wananifahamu moja kwa moja huyo ni Pepe. Naweza nikasema Chumvi Nyingi amefanya kazi kubwa sana, na yeye Chumvi Nyingi mwenyewe ndiye aliyenipa mimi motisha ya kufikia hapa. Na siku moja nikakaa nikawaza nikasema okay, kumbe inawezekana hata mimi pia kuja kuwa meneja au kuja kusimamia, kulingana na kazi ambazo tulikuwa tunazifanya katika vijiji mbalimbali, changamoto ambazo tunaziona na tunazipitia kwa pamoja, mimi pamoja na bosi wangu Chumvi Nyingi na wasanii wengine kwa ujumla. Nikasema kumbe inawezekana. Kwa hiyo moja ya ndoto zangu siku moja nije kuwa meneja, ikiwezekana nije kusimamia hata wasanii wakubwa au wasanii ambao washafanya kazi zamani au wasanii ambao wanatamani siku moja kuwa kama Pepe au kuwa kama Machete au kuwa kama Chumvi Nyingi mwenyewe. Basi na mimi siku moja natamani kuwapush na kuwafikisha katika ndoto zao na wao. Na katika sanaa Unajua mimi zamani nilikuwa natazama sana hizi tamthilia sana sana, michezo ITV zamani, ukija sijui huku wapi, lakini mtu ambaye nilikuwa namfuatilia sana na alikuwa kama role model wangu, mtu ambaye alikuwa ananikosha sana nikikaa nikimtazama hivi nasema yes. Ingawa yeye kidogo alikuwa anafanya kama comedy, lakini sometimes alikuwa anafanya kama serious. Ni mtu mmoja anaitwa Benny Blanco, yani Uncle Benny. Huyu ni mtu ambaye alikuwa ananifurahisha sana, hasa nikimtazama scene ambazo alikuwa anacheza, watu ambao alikuwa anacheza nao, anavyobeba ule uhusika, anavyowasilisha kwa watu. Ni mtu ambaye alikuwa namfuatilia sana, aidha akicheza na Kanumba au akicheza na watoto au akicheza na JB au akicheza na Majuto. Huyo ni mtu ambaye alikuwa anani-inspire sana. Mimi siku moja natamani niwe kama vile. Lakini kwa sasa mtu ambaye pia ni role model wangu katika sanaa ambaye ninaye kwa sasa hivi, naweza kusema pia ni bosi wangu Amini Chumvi Nyingi. Huyu ni role model wangu ni vitu vingi sana, kuanzia kwenye maisha mpaka kwenye sanaa. Ni mtu ambaye amenifungua vitu vingi, amenifungulia dunia na mimi nimekuwa ninachokitaka. Lakini pia napenda kutoa ushauri au napenda kushauri, ingawa sina elimu kubwa sana kupitia sanaa na najua pia kuna watu wengi wamenizidi ufahamu, wengi wamenizidi maarifa, lakini ushauri wangu ambao nataka kuutoa katika sanaa kwa vijana aidha ambao labda wanataka kuingia katika sanaa. Unajua watu wengi wanadhani kwamba sanaa ni kitu rahisi sana, lakini pia watu wengi wanadhani sanaa ni kitu ambacho labda ni cha ku take time tu, kwamba ukikosa kazi ya kufanya basi unaweza kuingia kwenye sanaa ukawa msanii ukafanya tu ukafanya tu. Hapana. Upande wa sanaa jamani ni kitu serious kidogo. Sanaa sasa hivi ni maisha ya watu, sanaa ni biashara, sanaa inaajiri watu, sanaa inafanya watu wanajenga, wanasomesha watoto wao, wanasaidia familia zao. Kwa hiyo ushauri wangu kwa vijana ambao wanataka kuingia katika sanaa, sanaa ukitaka kuingia usiingie kwa mguu mmoja, kwanza uingie kwa miguu miwili. Lakini pia ni kitu ambacho unatakiwa ujitoe sana. Sanaa ni kitu cha kujitoa sana. Ufanye kwa dhati ya moyo wako, kwa akili zako zote, kwa moyo wako wote na kwa mapenzi yako yote, ndipo utakuja kuhisi au kuona siku moja maana ya sanaa ni nini. Kwa hiyo ushauri wangu kwa vijana ambao wanataka kuingia kwenye sanaa au anahitaji kuingia kwenye sanaa, basi mimi nashauri kwamba asifikirie kwamba sanaa ni kitu cha mchezo. Hapana, sanaa ni kitu kipana sana, sanaa ni kitu kikubwa. Juzi tumeona Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan aliita wasanii wote karibia katika tamasha ambalo wengine waliwapatia tuzo mbalimbali. Kwa sanaa ni kitu kimoja kikubwa sana. Kwa hiyo kama mtu anahitaji kufanya sanaa kwa upande wa sisi vijana, basi ajitahidi sana, akaze sana, afanye kwa akili zake zote, kwa moyo wake wote na kwa mapenzi yake yote. Siku moja atakuja kuona manufaa au faida ya sanaa. Ushauri wangu kwa vijana ni huo. Yeah. Lakini pia ningependa kusema au ningependa tena kutoa wazo kwamba tusiogope sanaa kwa upande wa sisi vijana au hata kwa rika za ambazo ni za baba wa mama. Tukaribie sanaa, tuikaribie sanaa, karibuni kwenye sanaa. Sanaa ni kitu kizuri, sanaa ni kitu ambacho kinaheshimisha sana. Sanaa inaweza ikakufanya ukajikuta wewe ni mtu ambaye unapata vipaumbele au unakuwa kipaumbele katika vitu vingi sana kupitia sanaa ambayo unakuwa unaifanya. Kwa hiyo vijana tusiogope sanaa. Sanaa ni kitu kikubwa. Sanaa sasa hivi inaajiri watu, watu wanaifuatilia sana. Kikubwa ni kutoa elimu katika jamii, ni hasa kufikisha ule ujumbe ambao wewe unakuwa umepatiwa, uweze kuheshimisha jamii pamoja na nidhamu. Sanaa inahitaji nidhamu ya hali ya juu. Kwa hiyo ukiona nidhamu, ukiweza kuwasilisha ule ujumbe katika jamii ambayo inakuzunguka au inayotuzunguka, basi mimi nadhani hakuna mtu ambaye itamshinda sanaa, kwa sababu sanaa ni kitu kizuri. Lakini pia inatakiwa ufanye kitu ambacho unakipenda. Yaani kama sanaa ukiwa unaipenda ndipo utakapofanya vitu kwa ustadi zaidi. Na sio sanaa tu, endapo utapenda kitu chochote kile ndipo utakapofanya vizuri na kwa ustadi wa hali ya juu. Lakini ukichukulia sanaa kama ni sehemu ambayo ulishakosa kote ndio uje kudondokea kwenye sanaa, Hapa hautakuwa unawasilisha kile kitu unachotakiwa upeleke kwa jamii inayokuzunguka. Lakini sanaa ni kitu kikubwa, sanaa ni kitu kizuri, na endapo ukafanya kitu kwa moyo wako wote au kwa mapenzi yako yote, ndipo utakapokiwakilisha kwa watu vizuri zaidi. Kwa hiyo sanaa sio sehemu tu kama ya take time jamani. Sanaa ni sehemu salama na sehemu ambayo ukifanya kwa moyo na kwa mapenzi ya dhati. Maana wengine wanaingia kwenye sanaa wanadhani kwamba ukiingia kwenye sanaa leo tu basi mafanikio unayapata leo leo, yaani kama vile pesa au labda umaarufu mkubwa au labda kujulikana sana. Hapana, sanaa ina njia zake, sanaa ina steps zake. Kwa hiyo unapoingia kwenye sanaa lazima ufate hizo steps na hizo njia ili siku moja uweze kufikia malengo ambayo wewe mwenyewe unahitaji. Lakini pia ningependa kuomba wazazi, maana mimi pia nina wazazi, lakini pia mimi ni mzazi. Kwa hiyo kwa wale vijana ambao wanataka kuingia kwenye sanaa au labda kwa rika za watoto au vijana wa saizi ya kati au umri mkubwa kabisa, wazazi tunahitaji sana au huwa tunapenda sana baraka zenu. Unajua kila kitu kinaambatana na baraka, na sanaa sio uhuni wala sanaa sio vitu tu vya kuokoteza, lakini baraka kutoka kwa wazazi ni muhimu sana. Kwa hiyo nilikuwa na shauri au nilikuwa naomba wazazi, endapo unaona kijana wako au vijana ambao wanapenda sanaa, basi una uwezo kuwasupport kwa namna moja ama nyingine. Lakini pia kama una kijana wako ambaye anapenda kuingia kwenye sanaa, basi mimi nadhani ungemsikiliza na ungeweza kumbariki kuliko kuanza kumtolea tuhuma ambazo hazihusiki wala hazihitajiki. Sanaa ni kitu kikubwa, sanaa ni kitu kizuri. Sanaa sasa hivi inatuajiri, inatupa maisha. Kwa napenda kuwaomba tena wazazi, tuwasapoti vijana, tuwasapoti watoto wetu, na pia tunapenda kusema au napenda kusema kwamba tunaomba baraka zote kutoka kwa wazazi. Kama nilivyosema hapo awali, mimi naitwa Pepe au Pepelinyo, lakini usisahau kusubscribe, kushare na kulike kupitia Kitta Media Lab. Pamoja tunaweza.